Ambaye pamoja na sadaka alizokuwa anazitoa, lakini bado alihitaji mtu. Nikasema kikwazo mojawapo ambacho kilikuwa kinamkwaza Petro kwenda kwa Kornelio ni ukabila. Sikia, Mungu anatamani akuunganishe na watu ambao sio wa kabila lako, sio wa jamaa yako, sio ndugu zako kwa namna moja au nyingine, lakini wamebeba baraka kwa ajili yako. Sasa hilo linaweza likawa kikwazo. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo tunatamani kuviombea, kukemea huo ukabila ambao unaweza ukakuzuia kukutana na mtu. Okay, nikupe mfano. Wakati fulani Mungu alinipa neema ya kwenda nje ya nchi, lakini sikia, haikuwa rahisi kwa sababu lilipotokea ombi, watu wanatazamana wao kiukoo wao kwamba kwa sababu mimi ndio nitakiwa kwenda, sasa sina nafasi, ngoja aende ukoo wangu. Sikia, huwa kuna vita sana kwenye fursa kama hizo, lakini kumbuke, nazungumzia juu ya fursa za connection za kupata watu, lakini Mungu alinisaidia pamoja na kwamba sikuwa kabila la kwao, lakini nilienda huko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia kwamba fursa ziko, lakini wakati fulani vitu fulani vinazuia. Okay, nataka kuhitimisha ili tuanze kuomba hapa. Kuna watu ambao muda wao wa kuingia kwenye mahusiano ama kuingia kuoa au kuolewa umebanwa. Hilo ni jambo muhimu sana, kuombea muda wako. Kwa wadada wanaelewa zaidi, kwa sababu kuna muda ambao ukipita inakuwa ngumu sana kwa jinsi ya kibinadamu kuolewa, lakini na uhakika kwamba Mungu atakuhakikisha anakusaidia unafanikiwa kuolewa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini pia inawezekana unaomba kwa ajili ya watoto wako, wamepita ule muda ambao kikawaida unasema ingewezekanaje, inawezekanaje, ataweza kuolewa na huyu, anaweza akakubaliwa na huyu. Mwamini Bwana, Mungu hachelewi wala hawai. Bwana Yesu asifiwe. Okay, watu.